Katika mwaka wa fedha 2020/23, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi kupitia TEMESA inatekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa vivuko na miundombinu yake, na hii ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Katika mwaka huu wa fedha peke yake, wakala unaendelea na ujenzi wa vivuko vipya vitano ambavyo ni kile cha Kisorya Rugezi, Bwiro Bukondo, Nyakariro Kome, Kijinga Kahangara na Mafia Nyamisati. Mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 33.2 imesainiwa, wakandarasi wamekwisha lipwa malipo ya awali na utekelezaji wa hizi kazi unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi mingine ambayo ipo katika utekelezaji katika bajeti ya mwaka huu ni mradi wa ujenzi wa kivuko kipya cha Buyagu Mbalika pamoja na boti ndogo mbili zitakazohudumu hapa Magogoni Kigamboni. Miradi hii miwili niliyoitaja sasa hivi iko katika hatua za manunuzi. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka huu wa fedha serikali kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inafanya ukarabati wa vivuko 16 ambavyo tayari mikataba yake imekwisha sainiwa. Na katika vivuko hivyo 16 mpaka tunapozungumza tayari vivuko 6 ukarabati wake umekwisha kamilika na vinaendelea kutoa huduma. Vivuko ambavyo ukarabati umekwisha kamilika ni MV Kazi, MV Tanga, MV Musoma, MV Sabasaba, MV TEMESA na MV Kilambo. Aidha, ukarabati wa vivuko 10 vilivyosalia unaendelea na wakandarasi tayari wanaendelea na utekelezaji wa kazi hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumla ya shilingi bilioni 23.3 ndizo ambazo zimekuwa committed kwa ajili ya ukarabati wa vivuko hivyo 16. Na pamoja na ukarabati, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pia inafanya ukarabati wa miundombinu ya vivuko, ambapo katika maeneo 11 tofauti nchini ukarabati wa miundombinu ya vivuko unaendelea na thamani ya miradi hiyo ni shilingi bilioni 4.12. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla serikali katika mwaka huu wa fedha kupitia TEMESA inatekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 60.72 katika eneo la vivuko vipya, ukarabati wa vivuko na kutengeneza miundombinu ya vivuko.